Well, karibu sana hapa SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Nimepata mgeni ama tumepata ugeni sisi wa Tanzania leo hii hapa kutoka nchini Kenya, kutoka kwa watani wetu wa jadi. Tunaangaliana kwa aibu sasa hivi, lakini naamini kwamba tutazoea. Au sio? Petra, mambo vipi?
Yes, poa sana.
Karibu sana Bongo, au sio?
Asante sana. Yes.
Hii ni mara yako ya ngapi?
Ni mara ya kwanza na nimefurahia sana.
Mara ya kwanza.
Tanzania ni kuzuri, watu ni wazuri, kila kitu shwari.
Okay. Wamekukaribisha kwa ukarimu, unawaonaje? Wanakuelekeza vitu, ni rahisi kuwauliza, kukupa majibu?
Sana sana. Yaani kila kitu ni vibe tu tofauti, vibe tu nzuri sana.
Aha.
Yes.
Lakini nafahamu kwamba wewe asili ni Mombasa.
Yeah.
Ama
Nilizaliwa na nimekuwa Mombasa, but mamangu ni Mkenya na babangu alikuwa ni wa Seychelles, kama mnafahamu.
Okay. Oh. Yeah.
Yeah.
Okay.
Yes.
Lakini babako, wazazi wako bado wapo sasa hivi?
No, babangu alifariki mwaka wa 2004.
Aha. Okay.
So nililelewa na single mom. Yes.
Sawa, tutafahamu vizuri maisha hayo, lakini nikutambulishe kwamba sasa hivi nipo na Petra ambaye ni rapper kutoka nchini Kenya na ameshirikiana na Ommy Dimpoz katika wimbo mpya mzuri kweli kweli unaitwa One and Only, bonge moja la ngoma.
Yeah.
Petra, of course, kwa wale ambao wanafuatilia hip hop watakuwa wanafahamu vizuri uwezo wake, unyama wake katika microphone, katika MIC. Kwa hiyo tutaongea vizuri zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo alijikuta katika hip hop. Turudi nyuma kwanza, Petra, kwa marehemu baba yako. Alikuwa DJ?
No, hakuwa DJ.
Alikuwa
Ni mtangazaji fulani alikosea na kaandika hivyo.
unaona sasa, yeah, hobby yake ilikuwa ni
Nilisema hobby yake ilikuwa ni DJ. Alikuwa sana mtu wa mziki. Yaani alikuwa anapenda sana mziki, alikuwa hobby yake sana, alikuwa na mpaka na disc jockey kwa nyumba. So yeye alikuwa ana DJ, anatufanya tunaimba mimi na dadangu mkubwa.
okay.
So hiyo ilikuwa ni hobby yake.
Okay. Oh.
Samahani on his behalf.
Okay, maana interview ilikuwa kubwa sana na kwa kweli ndio maana wengi ukienda sehemu wanakuambia hivyo, au sio?
Yes.
Kwa hiyo alikuwa tu ni for fun, ana zile turntables nyumbani, ni nini, unajua?
For fun. Yes. Yeah, bado iko.
Bado ipo.
Yeah.
Iko nyumbani kwenu ama wewe unayo? Maana nafahamu wewe una familia.
Iko nyumbani. Yes.
Okay.
Iko nyumbani kwetu kwa mamangu.
Mamako bado yuko wapi?
Mamangu yuko Mombasa.
Bado yuko Mombasa.
Yeah.
Aha, sawa sawa. Sasa maisha yako yalikuwaje baada ya baba yako kufariki 2004? Kwa kawaida mimi kwa mfano, mimi pia babangu alifariki nilikuwa mdogo 96.
Oh, pole.
Ilikuwa ni haso kweli kweli.
Ni hustle.
Yaani ni tuliteseka vibaya. Wewe upande wako ilikuwaje?
Yes. Ilikuwa vile vile, lakini naweza sema nashukuru Mungu hatukuteseka ile hivyo sana. 'Cause kuna watu wanateseka hivyo sana, yani unakuta wanapitia mambo mengi mabaya, lakini naweza shukuru Mungu na nashukuru mamangu kwa kuwa strong woman.
Yeah.
Yeye ni tough sana, hakuwa anakwazika na vitu vidogo. Alikuwa ana believe mpaka sasa hivi ana believe yeye kama kuna jambo lazima alitatue. So yeye ali make sure na uwezo wake wote sisi tusiwahi pata maisha magumu ama nini.
Aha.
Lakini naweza sema kuna kipindi obvious, kuna kipindi kigumu tulipitia.
Ndio, ndio.
Yeah, so nashukuru Mungu, sasa hivi tuko vizuri.
Okay.
Yeah, yote ni majaliwa ya Mungu. So kama vitu vilikuwa vinafaa viwe, story yangu ya maisha yangu ilikuwa inafaa iwe hivyo, hivyo ndio itakuwa.
Aha.
So yes, yeah.
Kumshukuru tu Mungu, sio? Aha. Na elimu ulisoma wapi na wapi? Maana umefikia hadi wapi?
Nilianza na nimekuwa shule nyingi.
Ah.
So nilikuwa Aga Khan Academy ya Mombasa, of which ni American system.
Okay.
Nilianzia na Kenyan system.
Venye nilikuwa mdogo, alafu nikatoka kwa class 5, alafu nikapelekwa American system hadi year 7, alafu year 7 nikaendelea Coast Academy ambayo ni British system.
Okay.
So yeah.
Na Nairobi ulienda lini na ilikuwaje?
Nairobi nilienda mara ya kwanza, nilienda kwa anti yangu.
Okay.
So anti yangu pia ni alifariki pia mwaka wa 2010 alifariki.
Oh. Okay.
So wakati nilikuwa kwake ndio actually mamangu aliniruhusu niende kwake ili ni pursue mziki more.
Ah, kwa hiyo hizi mziki ulianzia Mombasa.
Mamangu yani nilianzia Mombasa, nikawin, as in nilianzia Mombasa.
Okay.
Yes. So mamangu aliona mimi nafaa greener pastures, yani niende tu ni explore dunia. So akafikiria that nikienda Nairobi, since anti yangu yuko huko na vitu ni vikubwa, vitu vimeendelea kuliko Mombasa, like in industry, ambaye niko entertainment industry.
Yeah. Yes.
So venye nilifika Nairobi nikakutana na producers wawili, tukaform partnership na wao. Hivyo sasa ndio nikaingia kwa mainstream mziki sasa ya sasa Kenya mzima ikanitambua through that. Venye nilihamia Nairobi, nikakuwa involved na project na DJ Nraf, nikafanya kazi na King Kaka, kuna remix tulifanya ya Ligi So, ilitambulika sana East Africa, I think.
Yes. Okay.
Sijui kama mnaitambua.
Nadhani ndio ilikuwa wimbo ambao kwako ilikuwa kama breakthrough.
Ilikuwa kama breakthrough ile kutambulika kabisa, watu wakanijua.
Okay.
So but before that nilikuwa tayari nishatambulika Mombasa na kila kitu, nilikuwa nishavuruga.
Ushavuruga sana Mombasa, kila mtu anakujua kule.
Yes, so nilihave ku, yeah.
Yeah. Okay. Na kivipi yani ukajikuta unafanya rap, unafanya hip hop, kwa sababu sio wanawake wengi ama wasichana wengi ambao wanafanya hip hop?
Hip hop naweza sema ni kipaji.
Yes, na unacho kweli kweli.
Ni talent. Yeah. So si kuchagua.
Ah.
Naweza fanya vitu vingi, naweza cheza drums, naweza imba, naweza pika chakula kizuri. Sijui kama hiyo inakuwa considered kama talent. But
Of course, sio kila mwanamke anajua kupika vizuri.
yes, so ni just talent. Hata wewe najua uko na talent yako kama venye unafanya sahii.
Yeah.
Mimi siwezi hoji mtu. Sijui. So hiyo ni siwezi kuwa wewe. So but naelewa hiyo ni talanta yako, na vile vile mimi pia niko na talanta ya kurap na pia naweza imba kidogo, but nime specialize sana na hip hop na rap.
Okay. Okay. Na hip hop.
Yeah.
Ah. Kwa hiyo haikuwa kitu kigumu kwa mama yako kukuona, kwa sababu mara nyingi sana hip hop inakuwa associated na uhuni. Kwa mfano kama ni msichana utaonekana malaya, unajua zile. Ye mama yako hakuwa na kipingamizi chochote mwanzoni, anamuona binti yake akitaka kufanya muziki huu wa kihuni ambao watu wanaufikiria?
Yeah. So mamangu, first of all, babangu pia alikuwa venye nilikuwa nasema,
Ah, kwa hiyo ulianza hata wakati babako yuko hai.
alikuwa anatufanyia, yani alikuwa tulikuwa tunawaimbia marafiki wake, ya wageni wakija, 'cause enzi zile tulikuwa na restaurant, tulikuwa na seafood restaurant back in Mombasa.
Oh. Wageni wakija. Okay. Oh.
So marafiki walikuwa wanakuja, wageni wanakuja na sisi tunaimba hapo na dadangu.
Okay.
So ni kitu amezoea.
Yeah.
Yeah, and then babangu pia alikuwa mtu very social, yani watu mtu ambaye anapendwa na watu wote.
Yeah. Ah, okay.
Yeah, mtu wa watu.
Mtu wa watu. Yeah.
Yes, so mamangu anajua hivyo that hiyo ni talent.
Okay.
So yeye anaelewa kuwa mimi si muhuni.
Okay.
Anajua kabisa, yani.
Yeah.
Anajua kwanza mtoto yeah, hata akiniona kwa screen ni kama sijui, ni kama anaona mtu mwingine, ama most people wanaonanga mtu mwingine like, huyu ni Petra kweli?
Ah.
Hapana, hapana.
Yeah.
So Yeah, anaelewa sana.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu wanachokishangaa by the way ni kwamba Petra ukimwangalia, hata nikiongea na wewe hapa naona ni msichana mwenye aibu, mpole, lakini kwenye muziki, kwenye hip hop, kwenye microphone ni beast, mnyama kabisa.
Yeah.
Kwa mfano kama ukimsikiliza Petra kwenye radio, haujui, labda hujawahi kumuona sura yake, utaimagine mtu fulani hivi, yani kama Da Brat hivi, kama Missy Elliott, unajua mgumu mgumu hivi nini, lakini wewe uko tofauti sana.
Asante. Yeah.
Ni kwa nini umechagua kuendelea kuwa msichana hivi hivi lakini ukifanya hip hop, na hata kwenye video zako uvaaji wako uko kike sana ambavyo inatakiwa?
Yeah, kwa sababu siezi, naweza sema huwa niko in character.
Aha.
Kama venye wewe sasa hivi venye wewe uko kazini sahii, sio venye tukikutana hapo chini venye sasa dadangu, yani ni two totally different.
Ndio. Yeah.
So it's the same pia ya artist, lakini unajua I think pali wasanii wanaenda wrong ni wanataka kuishi hiyo not culture.
Culture hiyo ya hip hop au?
Like unaona ukiact, tuseme for example Angelina Jolie, hata hao ambao umemention kina Missy Elliott, ukikutana nao hata ukiona behind the scene wako very ni wapole, yani wako tu normal, cause hiyo ni character, ni kama kuact movie venye nasemanga Angelina Jolie cause anajulikana sana, yeye ndio anatambulika like.
Yeah. Tofauti sana. Yeah. Yeah. Yes.
So ukiona movie, ukiona hata ana act kama shetani, alafu ukikutana naye, yeah, so ukikutana naye kama si work based, alafu unakuta mtu, cause sahii sasa hapa niko kama Petra Boko, so ninaongelelea brand yangu na ninaongelelea, niko hapa kibiashara, so I am Petra Boko right now.
Ana act kweli kweli. Okay. Okay.
So kama ingekuwa ni kisanii ningekuja kivingine, hata ungetoroka labda ungeanza kuniogopa ama ungesema
Ungekujaje? Ungekuja na mapanga au unakujaje?
ningekuja na mapanga na mavi. No, I'm just joking. So kuna kutofautisha the two.
Okay. Aha.
So I think where people go wrong is wanataka kuishi hayo maisha ambao wanaagiza kwenye screen, of which haitakikani hivyo, because fans wako wanafaa wawe wana relate na wewe, wanajua wewe ni binadamu tu wa kawaida kama wao, that wewe una hustle tu kama binadamu mwingine, but sasa your achievements ndo zitakuweka ile ranking fulani, like oh, Petra ameachieve vitu fulani na fulani, sio ati fake life ndo inakuweka pale juu.
Okay. Okay.
Sijui kama nimekuelewa.
Yeah, najua kabisa watu wengi sana mkikutana nao face to face wanasema oh, Petra, yani unajua una surprise kwa sababu kwa kawaida huko ni msichana mpole, sio?
Yeah. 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 Yes. Yeah.
Sasa miongoni mwa nyimbo zako kali kabisa ambazo zimetoka kabla ya huu wimbo One and Only ambao ulifanya na Ben Pol na Ommy Dimpoz ni Rider ambao ulifanya na Khaligraph Jones. Badilishana bars to bars, hatari kweli kweli. Lakini kuna sehemu moja ya video ambayo chakula kimetengwa kibichi na kuna maini pale, ukashika ukala.
Asante. Yeah. Sikumeza, nilitema immediately.
Ulitema.
Na nikajiosha mdomo immediately. Ilikuwa ina hiyo scene ilikuwa the most disgusting, lakini maini ilioshwa vizuri kabla tuiweke kwa mdomo, so ilikuwa yak, lakini
Disgusting, eh? Okay. Yeah. Da bana, mziki mgumu sana. Ndio unaona sasa hapo Petra amekuwa animal hapo kwenye, amekuwa cannibal kwenye hiyo scene, lakini haimaanishi kwamba upande wa maisha ya kawaida yuko hivyo.
yeah. Cannibal, yeah.
Bonge moja la video, bonge moja la ngoma, na I mean, mara nyingi sana kufanya kazi hata hip hop, wasanii wengi wa hip hop wa kiume wakitaka kumshirikisha Khaligraph unajiuliza mara mbili mbili, kwa sababu Khaligraph tunamjua he's a beast, lakini ukisikiliza hiyo ngoma unaona kabisa kwamba haujapwaya, yani mko wote sawa yani.
Asante. Yes. Asante.
Hongera sana. Ulipataje courage ya kumshirikisha Khali?
Asante. Khaligraph mimi na yeye tumejuana muda sana.
Okay.
Tulianza mziki pamoja kitambo sana.
Oh.
But yeye akaja, mimi nikamwacha akiendelea na
Haso zake.
ya na hustle zake. So mimi nika take break kidogo kufocus na familia na mtoto and stuff like that.
Yeah. Okay.
So after sasa nika decide kurudi, akani call akaniambia, "We, tunafaa kuingia studio, nataka tufanye ngoma ya aina fulani, sitaki uniimbie imbie hapo, mi nataka tu rap, yani beat hardcore." Nikashangaa like hii ngoma itaenda kweli? Lakini akaniassure cause tushaifanya ngoma kama hiyo hardcore kitambo na hatukupata hiyo feedback, cause mi nilikuwa namchukulia tu, ah, huu si ni mshikaji tu wangu wa kawaida yule yule, but ame impact sana hip hop.
Yeah. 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 Yes.
Like hip hop inakubalika sana, especially ile fast rap.
Sana, sana, sana. Mno.
Mpaka watu wakiniambia ati napenda ile Rider, mpaka nawashangaa ile, nawashangaa yani mnaelewa kenye ninasema hapo ndani, cause ni fast rap ile hardcore.
Yeah.
Hata sijui watu watadance vipi, ama mpaka mamangu anaipenda, so mpaka inanishangazaga saa zingine, but yeah,
Okay. Wimbo mzuri sana. Yes.
namuappreciate Khaligraph na yeah, ameni inspire sana because ni mtu tulianza na yeye, so kumwona akimake it inanifurahishaga sana.
Inakupa faraja kwamba mwanao, tunasema mliosota pamoja, afu unaona pia kila mmoja amefanikiwa, na unaona jinsi ambavyo Khaligraph anaheshimika na rappers wa Afrika nzima.
Yes. Yeah.
Unaona, eh? Yani trust me, Kali ni noma sana. Kwa hiyo Rider ilikuwa ni ngoma nzuri sana.
Asante.
By the way, ngoma nyingine nzuri ya collab na Victoria Kimani, nimependa mle pia umeimba, sio?
Asante. Yeah.
But ume switch, umefanyaje?
No, actually mimi nilirap tu hapo.
Ah, hukuimba mle. Yule ila anayeimba ni Victoria.
Sikuimba. Ni Victoria. Yeah.
Lakini uwezo wa kuimba pia unao. Nimeangalia video sijamuona lakini.
Yeah, alikuwa on tour.
Yeah. Okay.
Hiyo time alikuwa on tour, so video ili have kufanyika bila yeye, lakini alisupport sana, alipush, yeah.
Yeah. Okay. Turudi nyuma kidogo kwenye Rider, pamoja na kwamba kuna watu ambao walisifia, mimi mwenyewe ni miongoni mwa ngoma nzuri sana. Kuna mtu mmoja ambaye ali criticize ambaye ni Octopizzo.
Oh, ali criticize.
Yeah, na alisema hakuona mnachokifanya kwenye ule wimbo. By the way, hii nimeisoma kwenye makala moja huko Kenya. Unaona, lakini pia sijashangaa kwa sababu kumekuwepo na huo upinzani kati ya Octopizzo na Khaligraph, unajua.
Ni mateam team.
Yes. Kwa hiyo sio kitu cha kushangaza, unaona, eh?
Yeah.
Yes, so it's bad kwamba hukujua hilo.
Sikujua because sina problem na Octopizzo.
Ah.
Ni mtu pia na mheshimu familia yake, tunaheshimiana kabisa.
Okay. Ah.
So labda huo mwandishi alitwist twist maneno venye walitwist.
Yeah, na
Ile kitu ya kwanza ulisema ni
hiyo ya kwamba babako alikuwa DJ.
so mpaka nikashangaa, unajua haifai, especially ile ya babangu haifai kabisa, because huo ni mzazi, hiyo si hawafai kuingilia wazazi kwanza.
Okay.
First of all, wazazi watoto wanafaa wawaache.
Yeah.
Waandishi na blogs hawafai kuingilia unless nime make public life yao public, because mimi mtoto wangu utampata Instagram, utapata nimempost.
Sawa sawa.
Kama nimempost maybe haonekani sura, cause sitaki yeye, nataka ajichagulie maisha gani, sitaki nimchagulie, especially akiwa mtoto.
Yeah, okay. Wewe hutaki kumfungulia akaunti bwana, unakuwa unampostia alafu una comment mwenyewe.
No. Labda hataki, labda anataka kuwa daktari. Ah, no.
Inanifurahishaga sana. Mzazi ana run account ya mwanae, labda mwanae anaitwa Joyce, sio?
Ya mtoto, yeah.
Anampostia kwenye akaunti yake, ana log out. Siku hizi by the way Instagram unaweza kuwa na several accounts pamoja, una just switch, then anarudi kama yeye sasa ana comment kwenye post ya hiyo aliyoiposti ya mwana.
Yes. Una switch. Na pia mtoto ana comment kwake.
Wow! Yeah. That's, kama sio uchizi nini, lakini ni mapenzi, tunawaheshimu wanaofanya.
Yes. Tunaheshimu watu.
Wewe hujataka kufanya hivyo.
Mimi kibinafsi I don't prefer.
Yes.
Sioni kama hainifurahishi kufanya kitu kama hiyo.
Okay. Yeah. Sawa sawa. So umeongea kuhusu binti yako, anaitwa nani na ana umri gani sasa hivi?
Yes. She's 3.
Okay.
I prefer not kusema jina yake.
Ah, mpaka jina.
No.
Ah, basi umekaza sana.
Sitaki.
Hata jina bana, hata jina linatosha.
Yes.
Pasia.
Anaitwa Pasia.
Yeah, anaitwa Pasia.
Aha. Na umeolewa kitambo, miaka kama mingapi sasa hivi? 6, 7?
Tano.
Miaka 5.
2014.
Okay. Yeah, so unaona ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vya tofauti kidogo kwa Petra. Sio mara nyingi sana kuona rapper ameolewa, lakini wewe umeolewa na uko kwenye ndoa na bila shaka ndoa inakwenda vizuri. Mume wako yeye yupo kwenye industry pia ama yeye anafanya vitu vingine?
Yupo kwenye industry, but sipendelei kuongelelea because hii interview yote watu wataongelea tu hiyo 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 cause ishaifanyika, so sitaki irudie.
Yeah, okay. Okay. Aha.
Yeah, hiyo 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 kitu.
Okay. Ilileta shida kwani ulivyoongea?
Yes.
Aha.
Ilileta shida because walianza kusema mambo ambazo sio kweli, kama hiyo ya babangu sasa mpaka
Yeah. Aha.
naogopa kutaja kuhusu my personal life because watu wanaweza sema kitu kingine na babangu, hakuna mtu duniani or even marehemu na respect kama babangu, so ukiandika false information, that is inanikwaza sana, so na prefer to keep your life private.
Yeah, okay. Mhm. Okay. Mhm. Okay.
So especially my husband, because namrespect sana, siwezi taka kuongelelea because ita affect both of our careers in a negative way na siwezi pendelea.
Yes. Aha. Okay. Lakini ni mtu ambaye wanamjua Kenya.
Yes, wanamjua Kenya, huku pia anajulikana kwa kazi zake, amefanya kazi nzuri.
Aha. Okay. Ni nani? Ni nani?
Nitakuambia after interview.
Lakini si watu wanajua, wanaona.
Yes, lakini nitakuambia tu after interview. Wewe uwezi, labda wewe uwezi ukasema kitu kibaya, but watu na opinion zao different wanaweza kuanza kusema vitu kuniharibia mood, alafu sijui zifikie bwanangu, sio no, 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 no.
Ah. Okay. Mhm. Yeah. Okay, sio wakakuharibia mood.
Wacha tu hivi.
Haya. Sawa, usijali.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo sasa tuongee kuhusiana na Ommy Dimpoz, One and Only.
Yes.
Hongera sana kwa kazi. Kwanza ni miongoni mwa kazi tofauti kabisa ambazo kwanza Ommy kakubadilisha mle biti na aina ya wimbo wenyewe, unaona, kwa sababu zile za mwanzo hip hop ngumu wakati mwingine, unajua.
Asante.
Ommy ilikuwaje mkakutana naye na mkaamua kufanya wimbo?
Ommy tulikutana naye during media tour yake ya Yanje.
Okay.
Alikuwa bado mgonjwa, but hakuwa amezidiwa sana.
Oh, okay. Okay.
So tukapatanishwa na presenter maarufu wa Kenya anaitwa Shaffie Weru.
Mhm.
So yeye alinirecommend kwake, na kwangu ilikuwa ni kama surprise collab because nilikuwa namfuatilia Ommy Dimpoz sana. Nilikuwa nimemrank kama yani hana scandals, ni mtu kama mimi mwenyewe pia sina scandals.
Mhm.
So yani nilikuwa nimeshamrank. So Shaffie aliniita tu sehemu akasema, we kuja sehemu, nataka kuna project nataka ufanye na msanii fulani.
Mm.
So mimi nikasema tu okay, cause mimi namuamini Shaffie, nikasema okay, hata kama iwe nani, mimi wacha niende tu nisikize kwanza, cause kama ingekuwa ni mtu mwingine, maybe artist mwingine, Shaffie angempigia hivi angeona tu ah, huyu anani, sasa niende nifanye.
Mm.
Lakini mimi nilienda tu roho safi, nikasema okay, wacha nikusikize kidogo kidogo. Ommy aka join meeting, tukaongea vizuri, tuka plan session, tuka have session nzuri sana, na ndio hii nyimbo nzuri imepokelewa vizuri, so na appreciate sana.
Na mmejiachia kwelikweli mle ndani. Kwa hiyo yeah, Ommy ana nini, ana mahusiano yake, wewe una mahusiano yako, lakini pale imekuwa kazi. Haiwezi leta shida kidogo kwa shemeji nini?
No.
Anaelewa uzuri kwamba yeye pia yuko kwenye industry.
Yes, anaelewa kabisa.
Okay. Hongera sana kwa kazi nzuri. Tulikuwa tuwe na Ommy Dimpoz hapa leo ambaye pia angesema upande wake, lakini bahati mbaya amepata udhuru ya safari ya haraka. Kwa hiyo next time akija pia naye tutaongea kwa upande wake, lakini ngoma ni ya wao, ni ngoma ya pamoja, na ndio maana utaona kwenye walivyo save ilivyokuwa uploaded YouTube ni kwamba Ommy Dimpoz na Petra, One and Only. Ngoma nzuri sana, hebu iangalie sasa hivi, iko mara mwisho naangalia ilikuwa ina trend namba 12, bila shaka itaendelea zaidi na zaidi. Ngoma nzuri sana na Petra kiukweli ni mnyama.
Asante.
So pamoja na Ommy kuna wengine pia utafanya nao kazi hapa Tanzania?
Yes, kuna Jinako, Na Joh Makini ina drop very soon after.
Mm. Okay. Ah, tayari ishafanywa yani.
Yeah, tayari ishafanywa.
Okay.
So yeah.
Sipati picha.
So naweza ongelea Joh Makini.
Yeah.
Tumeenda ni hiyo kama battle head to head kama venye tulifanya na Khaligraph.
Wow.
Lakini hiyo ni sort of a commercial track. Ni kitu both genres wanaweza sikiza.
Okay. Aha.
Like watu ambao wako na wanafurahia mziki ya kudance, club banger, ni club banger.
Yeah.
Na pia ni mziki ambao watu mafans wangu wa rap na hip hop najua wamekasirika kidogo kwa sababu hii ngoma ya One and Only sijachafua ile venye wanapenda.
Hujawapa ngumu nyeusi, eh?
Yes, I had to tone down kwa sababu yes, cause ina yeah, versatile and inaonyesha pia uwezo wangu wa kufit in mahali popote.
Okay. Ni vizuri by the way, unakuwa versatile. Yeah. Kweli, kweli.
So yeah, kuna hiyo ambayo pia itapokelewa vizuri. I mean, natarajia that itapokelewa vizuri.
Na Joh Makini Mwamba.
Yes, yeah.
Okay. Sawa sawa. So ni rapper gani wa kike hapa Tanzania unamfuatilia na umeshaona kazi yake?
Wote tu, wote na okay. Mimi huwa na si categorize mziki na female na yeah, like mimi nawasikiza tu cause mimi mwenyewe
Ah, okay. Hey.
nikifanya ngoma whatever, sijieki ati mimi ni female rapper, cause ukijieka hivyo kutakuwa na upendeleo.
Okay.
Mi najicompare na okay, hapa nani mkali? Ni hivyo, wacha tuende na hii na hiyo.
Aha.
So ngoma zote nzuri tu za hip hop nazisikiaga.
Okay.
Venye nilivyosema niko na kazi na Joh Makini. Kuna wengi sana, kuna ngoma nyingi sana nazisikiaga, even za kina Jinako, wengi tu. So yeah.
Okay.
Yes.
Sawa. Sasa ni dhambi kwa ukiongea na mwana hip hop MC alafu usimpe hata dakika moja kuspit some bars, eh?
Ehe. So yani venye tangu niingie Tanzania,
Eh? Eh.
tangu nianze hii media tour, kila mahali mnataka tu nichane, nichane.
Eh. Lazima uchane kwa sababu watu wanataka kujua huyu dada mrembo tunayemuona hapa mbona haelekei kama rapper, kama mtu mwingine ambaye hajawahi kuona kabisa video na ngoma au kusikia ngoma ya Petra. Sasa wengi watataka wathibitishe sasa kweli yaliyomo yamo ama tunauziwa mbuzi kwenye gunia.
Okay. So basi Kenya mtani wia radhi because freestyle niliacha kitambo kufanya, kusema ukweli.
No, mi sihitaji freestyle.
Yeah.
Sihitaji freestyle. Freestyle ya nini sasa?
Yeah.
Nahitaji bars ya ngoma yako unaoipenda.
Ngoma yangu ninaipenda. Gani? We nitajie maybe.
Kama hiyo ya Khaligraph Rider.
Okay, hiyo naweza fanya.
Yeah. Tupe, hiyo ndo nataka.
Okay. Okay, so nifanye tu ile pale.
Kamera yako ile pale. Yeah.
Okay. Brain damage, I'm causing panic, killing them with kindness. Yes, it's inbuilt, that is systematic. None of y'all can manage, comes on its own. Though you think I'm lying, I didn't even plan it. Supersonic, come on it, whatever the problem was, I fought it. Nataka yangu kibambe kidunge kama mishale, nitawa 540 kama a.
Unaona mambo hayo sasa. Hii ndio nilikuwa nataka.
Yes. Ni evidence ama ni nini? Ni evidence, ni kama
Evidence, yes, kwamba okay, sio tu umeleta tu msichana mmoja wa Nairobi kaja hapa kapendeza.
Ah, oh yeah, by the way.
Yeah, show some talent na umeona kwamba Petra ni noma kweli kweli.
Asante.
Bana Petra, nimefurahi sana kuwa na wewe hapa.
Nimeshukuru.
Instagram unatumia jina gani ili shabiki mpya mwingine ambaye umempata leo hapa aanze kufuatilia?
Ninaitwa Petra Music on Instagram. Petra Music na Z, Z-I-C.
Okay.
Yeah, so wanaweza kunipata na Petra Music with Z-I-C. Music inaandikwa na Z-I instead of S-I.
Okay. Sawa, Petra Music NZ, mfollow Instagram, fuatilia ngoma yake hii sasa hivi ambayo amefanya na Ommy Dimpoz, lakini pia ametuonjesha kwamba kuna ngoma inakuja na mwamba wa kaskazini Joh Makini, na anasema mle ni beto 1 2 1 2, nipe nikupe, au sio?
Naisubiria sana kwa hamu. Asante sana Petra, ukirejea nyumbani msalimie sana binti yetu, na tuna albums na mipango kama hiyo ipo?
Yes. Albums kwa sasa si focus yangu haiko kwa albums. Nataka kudrop kwanza singles ambazo zitaipea support ile album, ndo nikitoa album hivi itakuwa tayari iko na market ambayo iko ready na ingojea.
Okay. Aha. Okay.
So kwanza nataka kubuild ile foundation, nitoe singles, alafu baadaye tutakuwa na hizo, tuta make hiyo mpango ya kudrop album moja kali sana.
Aha. Hatari. Mimi sina shaka na wewe kwa baa hizi ambazo unazitema.
Asante.
Wasiwasi gani sasa? Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante sana kwa kuwa nasi katika mazungumzo haya. Hadi next time, kwa heri.